Ni ibada yangu ya mwisho kwa kipindi hiki, na ninahisi kuna kitu Bwana anataka kufanya. Juu ya yale amefanya, kuna yale anataka kufanya. Na naamini uko tayari kuwa wewe ndiye yule mtu ambaye Bwana atajitukuza kupitia kwake. Basi kama mama alivyonitambulisha, Reverend Dr. Tom Ndambo is my name. Natokea pwani ya Kilifi. Kilifi is my city of assignment. Mombasa was my city of my preparation, and Kwale was my county of birth. So nimezaliwa Kilifi, nikaandaliwa Mombasa, nimezaliwa Kwale, nikaandaliwa Mombasa, nikatumwa Kilifi na mataifa yote. Kwa hivyo nina neema ya kutawala ukanda wa pwani. Sema amina. Na Mungu anajitukuza kupitia kwa hayo. Pokeeni salamu tena za Pastor Margaret, mke wangu, na watoto na kanisa la The Sanctuary of Praise Kilifi. Amina. Kama una join ibada hii either online ama on site, karibu, Mungu yuko hapa. Nashukuru kwa ushirika mzuri ambao nimepata na malezi mazuri na mazingira mazuri. Hawa watumishi wa Mungu wana moyo mzuri sana. Let's appreciate the servants of the Lord that are in this place. Hakika unaweza kaa mahali ukasikia kusinyika, siku ziishe uondoke, sababu watu wamekunja masura, wengine wanakaa kama wanakuroga, wengine wanakaa, lakini hapa umekubalika, watu wanaongea nawe vizuri, wanakuhudumia, wanakuuliza is it all well. Nashukuru, muishi milele wakubwa zangu. Bwana wape neema ya kuona siku njema za neema. Naomba tuingie kwa neno la Bwana na kwenye ibada hii. Hii ni ibada ya kung'oa pembe. Sema amen. Dehorning the horns of the enemy. And I believe there is no horn of the enemy that is going to stand in Jesus' name. Zechariah chapter 1 verse 18. Zechariah 1:18, na tutaanzia pale. Then I raised my eyes and looked, and there were four horns. And I said to the angel who talked with me, "What are these?" So he answered me, "These are the horns that have scattered Judah, Israel, and Jerusalem." Then the Lord showed me four craftsmen. And I said, "What are these coming to do?" So he said, "These are the horns that scattered Judah, so that no one could lift up his head. But the craftsmen are coming to terrify them, to cast out the horns of the nations that lifted up their horn against the land of Judah to scatter it." May the Lord bless the reading of his word. Nipatie Psalms 132 verse 17. Psalms 132 verse 17. Utanipatia Kiingereza kisha utaipeana kwa Kiswahili. There I'll make the horn of David. Yes, I will prepare a lamb for my anointed. Nipatie Kiswahili. Hapo nitamchipushia Daudi pembe. Tusome pamoja wote. 1 2 3, tusome kwa sauti hapo. Ehe, na taa nimemtengenezea masihi wangu. Inua mkono wako wa kuume useme pembe yangu itakuwa. Ongeza sauti, sema pembe yangu itachipuka. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. So Zakaria ni nabii. Wacha nijaribu Kiswahili sasa. Amen. Mlango wa kwanza 18 anasema, kisha nikainua macho yangu natazama, nikaona pembe nne. Bwana asifiwe.
Ninaomba kabla hatujaendelea, Bwana akupatie neema ya kufunguka macho uone kinachokusumbua. Ufunguke macho ya rohoni ujue tatizo liko wapi. Uache kuomba maombi ya kubahatisha bahatisha. Uache kwenda ukitupa mbegu kila mahali kumwamini Bwana kwa ajili ya kitu usichojua ni nini. Ufunguke macho ujue unapigana na kitu gani. Na itawezekana mchana wa leo. Sema amen. Tena nikainua macho yangu, natazama, nikaona pembe nne. Hey. Na Biblia inasema nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, hizi ni nini lakini? Naye akaniambia, hizi sasa ndio zile pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, zikatawanya watu wa Israeli na zikatawanya watu wa Jerusalemu. Hizo naona ndio pembe zilizotawanya uchumi, zilizotawanya biashara, zilizotawanya maendeleo, zilizotawanya familia, zilizotawanya huduma. Hizo unaona ndio hizo pembe. Bwana asifiwe. Kisha nikaona tena, anaendelea kusema, nikaona wafua chuma wanne. Bwana asifiwe. Baada ya kuona pembe nne, Zekaria anasema sijatoka kwenye maono hayo, nikaonyeshwa tena wafua chuma wanne ambao nao sikuelewa wana mpango gani, wana ajenda gani. Ikabidi nimuulize yule anayejua yote. Pembe nne umesema ni za wale wanaotawanya, ni za wale wanaoharibu, wanaohakikisha hakuna amani, wanaohakikisha hakuna utulivu. Je, nao wafua chuma wanne nao ni kina nani, na kazi yao ni nini, na huduma yao ni gani, na assignment yao ni gani? Jina la Bwana libarikiwe. Nilipoona hayo tena Bwana akanijibu yule malaika aliyesema nami akasema, hao nao wametumwa kuwatishia. Sema amen. Wametumwa kuzishughulikia zile pembe nne. Hao wafua chuma wanne wametumwa kukabiliana na hizo pembe nne. Sasa hizi pembe nne zilikuwa zinasimamia zile falme zenye nguvu zilizopigana na kuteka nyara wana wa Israeli. One of the kingdoms was the kingdom of Babylon. After that, it came the kingdom of Medo-Persia. After that, it came the kingdom of Greece. And after the kingdom of Greece, the kingdom of Rome took over to destroy, to scatter, and to make sure there is no peace in Israel. Sema amen. Na hizi falme nne ambazo zilikuwa zinafanya kazi kuhakikisha taifa halisimami, zilifanya kwa zamu, hazikufanya kwa wakati mmoja. Ile Babylon iliinuka ikachukua watu mateka, baadaye pakainuka utawala mwingine, baadaye kukainuka utawala mwingine. Israeli wakijaribu kusettle na kuadvance na kujenga, kuna utawala unainuka. Israeli wakianza kuona maono ya kule Bwana amewaagiza wafanye, kunainuka utawala mwingine. Bwana asifiwe. Na sijui uko chini ya utawala gani ambao pembe yake imekufanya huna amani. Sijui ni utawala gani ambao unatawala kinyume na nyumba yako kwa wakati huu. Kile ninaona, pamoja na kuwa kuna pembe nne, hapo kando kuna wafua chuma wanne. Yaani kuna suluhisho katika changamoto. Am I communicating here? Kila pembe iliyoinuka kinyume chako ipambanwe nayo leo, ishughulikiwe leo na ing'olewe kwa jina la Bwana. Semeni amina. Hii ibada lazima tukasirike. Nasema tutachaji hapa na hakuna pembe itabakia ya adui. Tutazing'oa, za kukatwa zitakatwa. Nasema hakuna pembe ambayo itafanya kazi Kwa nyumba hii, kwa wana wa jamii hii. Maana ile ndoto haikuwa nusu. Sema amen. Haikuwa ya vitisho tu, haikuwa ya kuhangaishana tu. Pembe zilikuwa nne na wafua chuma wakawa wangapi? Wanne. So the kingdom of Babylon, the kingdom of Medo-Persia, the kingdom of Greece, and the kingdom of Rome. And then the four craftsmen were the invention of the Lord in power and mighty, through men whom God had prepared before time. And these were men like Zerubbabel and Joshua. Sema amina. Zerubbabel was the governor and Joshua was the high priest, ambapo walishughulikia kurejeshwa kwa wana wa Israeli, ile timu ya kwanza kutoka utumwani Babiloni. Sema amina. Naomba Bwana aandae Zerubbabel wa kipindi hiki atakayefanya kazi pamoja na the high priest Joshua, ambaye ni Kristo, ndiye kuhani mkuu, akutie mafuta, akupe neema, akupe uwezo. Kipindi chako pasiwe na pembe itakayoongea, itakayotawanya, itakayo ye. Ainuke Zerubbabel. Sema amina. So baada ya Zerubbabel, can I preach in this place? Lazeka tayahandi basaya. Baada ya Zerubbabel amepewa assignment ya kuwarejesha na kujenga hekalu. Sema amina. Wakati Joshua the high priest wanafanya kazi pamoja, baadaye akainua na wengine, Nehemiah and Ezra. Hallelujah. Now Nehemiah was in charge of rebuilding the walls of Jerusalem, and Ezra was in charge of teaching the law to the people. So there was no gap left. They are to be restored and to be secured. I preach in this place and declare that every horn that has been standing against you shall be dealt with perpendicularly in the name of Jesus. Na painuke Zerubbabel hapa, na painuke Joshua hapa, na painuke Nehemiah. Where are the rebuilders of the wall? Receive the grace to rebuild the walls. Receive the grace to restore in the name of Jesus. May you have the grace to teach. Hapa na pawe na neema ya watu wa kufundisha, neema ya watu wa kufanya intercession, neema ya watu wa kutia moyo waliovunjika moyo. Nasema kila pembe itashughulikiwa, kila litakaloinuka litapata mtu wa kukabiliana nalo, na iwe ni wewe. Geukia mtu mwambie Mungu hatakosa mtu. Haleluya. Wangapi wako tayari kuwa wao ndio wanaotumiwa na Bwana kwa wakati wao? Je, upo? Naomba Mungu anapotafuta mtu wa kushughulikia hiyo pepo, huyo mtu awepo. Mtu wa kushughulikia hiyo bill, huyo mtu awepo. Atakayeshughulikia hiyo idea iliyokuja, huyo mtu apatikane ni wewe. Tukitaka architecture apatikane kwenye nyumba hii. Tukitaka engineer apatikane kwenye nyumba hii. Tukitaka doctors wapatikane kwenye nyumba hii. May God raise the Zerubbabels. May God raise Nehemiahs. Jina la Bwana libarikiwe na iwe hivyo kwa jina la Bwana. Hebu wacha kukaa kwenye ofisi za kifalme na ukasahau kwamba mji wenu unakaa katika hali ya ukiwa. Sema amen. Usikunywe chai za saa 4 na za saa 10 ukasahau kwamba kwenu hakuna mvua. Bwana asifiwe. Hizi gorofa zisikufanye kama umefanikiwa, hujajenga kwenu.
Hujajenga, na hizi ghorofa za vioo si zako. Hiyo ofisi unaokalia unaweza futwa anytime. Hebu pata upako wa kuandika watu. Pata maono ya kufungua ofisi ya kwako. God is raising Zerubbabels in this place. Watu ambao kwa yeye atajenga hiyo hekalu na chuma atasimamia peke yake, mawe atasimamia peke yake, simiti ni zako wewe peke yako. Hebu pokea uwezo huo, maono hayo na kibali hicho. Hapata kosekana mtu wa kushughulikia pembe itakayoinuka. Maana pembe zilikuwa ngapi? Na wafua chuma wakawa ngapi? So this shows that our God is in control. Hallelujah. There is no gap. Hallelujah. Our God is in control. Isaiah 59 verse 19. Biblia inasemaje? I want us to see what the Bible says before we continue. Lezoko tayaba. Our God is in control. Masheka talabasaya. Isaiah 59 verse 19. What does the Bible say, Midianites? The Bible says, Lezoko tayamakanta. In case the enemy shall come in like a flood. Hallelujah. The Spirit of the Lord, so shall they fear the name of the Lord from the west and his glory from the rising of the sun. When the enemy does what? Comes in like a flood, then the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. Are you seeing what the Lord is doing? Church of God, are you seeing what the Lord is doing? In spite of what the enemy has done against all odds, in spite of what the devil has planned, hey, the Spirit of the Lord is alert. Nasema Roho wa Bwana ako imara. Hata adui atakapovamia kama mafuriko, watoto wamevamiwa, kazi imevamiwa, huduma imevamiwa, maono yamevamiwa, bara kumevamiwa na mjini kumevamiwa. Hiyo ni atmosphere conducive for the Holy Spirit to lift a standard. And I hear in the Spirit, standards are rising of the Spirit. Kuna viwango vinainuliwa, adui yako atafyata mkia. Kuna viwango vinainuliwa vya rohoni, na mahangaiko yanaisha, na mapepo yanatawanyika, na ufukara unaenda, na kushindwa na kukwama na kuonewa na kuibiwa kunatawanyika. Because the Spirit of the Lord shall lift up a what? A standard. So tell your neighbor, my God is in control. Lezoko tayabazaya. Yes, my God is in control. So Zechariah, instead of frightening, badala ya kuwa akose usingizi, anaona so pembe nne, wafua chuma wanne, game draw. Hii kitu tumetoboa. Hii kitu tumeshinda. Hapa tunapita hapa. Sema amen. Na zile pembe zikaanza kushughulikiwa moja baada ya nyingine. Ufalme wa Kibabiloni ukazimwa. Sema amina. Ufalme wa Medo-Persia ukazimwa. Ufalme wa Greece ukazimwa. Na ufalme wa Kirumi ukazimwa. Ni falme za utumwa, falme za maonevu, falme za kufinyilia wana wa Mungu wasipokee haki zao, waendelee tu kukiri kwamba Yesu ni Bwana na ubwana wa Bwana mwenyewe hauonekani. Raundi hii ubwana wa Bwana wetu utaonekana, ukuu wa Mungu wetu utadhihirika, mamlaka ya mfalme wetu yataonekana. Pokea uwezo, pokea kibali, pokea mamlaka, pokea maarifa. Hiyo pembe ikatwe, hiyo pembe ivunjwe. Ya. Sema amina. So our God is in control. Number two, The mystery of the four horns and the four craftsmen shows there is a way out. Pana njia ya kufanya nini? Ya kutokea. There is a way out. Shepalabazaya. And this afternoon, I want you to know that there is a way. Wakorintho wa kwanza 10:13. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. No temptation is beyond what is common to men. Oh, but God is faithful and will provide a way out. So no temptation is too special. That temptation is just common. Naomba pokee neema ya kudharau majaribu yako. Dharau ya puuze, useme nilidhani mtatuma kitu kingine, kumbe mmetuma hao wasiooga hao. Hawajavaa hata bukta. Mchawi hata akwende zake, hana sijui ni mchawi asikutatize wewe. Una mamlaka ya kijeshi. Wewe ni vifaru vya vita. Nasema wewe ni ngome wewe mwenyewe. You are a stronghold by yourself. Kwa hivyo, yani temptation is a common thing. Anasema no temptation is too special. Sema amen. Yani such as is common to man. Hizi ni vitu za kawaida. Hizi ni vitu za kukanyaga na sisi tupite. But God is faithful. Want you to know that our God is faithful. So God is in control. God will make a way. Who will not allow you to be tempted beyond what you are able. But with the temptation, He will also make the way to escape that you may be able to bear it. Hebu toka kwa hiyo changamoto uliowekwa. Umetishiwa, ukawekwa mahali haupumui vizuri. Leo utatoka na ushuhuda, utatoka na wimbo mpya, utatoka na karama zitafanya kazi. Wako wapi wangapi wanaotoka? Utatoka. Ambia mtu ninatoka leo. Pale waliponiacha nitatoka. Pale shida ziliniweka ninatoka. Pale ukoo uliniweka nimetoka. Waliniacha pa kukopa kopa nimetoka. Nimefika pa kukopesha mataifa. Waliniacha kwa njaa nimetoka. Nimefika kwa kula na kusaza, na kikombe changu kinafurika. Naomba ule usaze na uwe wa baraka kwa wengine. Ule usaze na uwe wa baraka kwa wengine. Umetoka kwa kifungo, umetoka kwa kushindwa, umetoka kwa aibu ndogo ndogo na aibu kubwa kubwa na mipango yote ya kando. Umetoka, umerudi kwa mke wako, umerudi kwa nyumba yako. Mbona hiyo hamuipendi? Toka huko, toka huko, toka huko. Nasema unatoka leo. Nashika kikoto leo. Ulipofungiwa unatoka, ulipotekwa nyara unatoka. Wangapi wanatoka? Mimi ninatoka. Yoshua akasema mimi na nyumba yangu tutatumika kwa Bwana, tutakuwa wa baraka kwa Bwana. Ye. Tunatoka leo. Natangaza tunatoka. Tunatoka na ushindi, tunatoka na neema, tunatoka na kibali, tunatoka na uwezo na mamlaka. Hatutapimiwa hewa tena. Haleluya. Wana wa Israeli wakasema kama ni kutoka, tupeni na ng'ombe zetu na mpatie hata kwato. Wewe tena ubarikiwe upate kwato, upate ng'ombe. Hatutatoka bila dhahabu hapa, hatutatoka bila silver. Maana Mungu wetu huko tuendako atahitaji sadaka, atahitaji dhabihu. Farao, fungua vyote, achilia vyote. Haya, mtaenda, lakini hamtaenda mbali. Tutaenda mbali.
Kwa hivyo achilia vitu vyetu, wake zetu, watoto wetu, ng'ombe zetu, ajira zetu, vitu vyetu na ngozi yetu laini pia uturegeshe wenyewe. We, hebu acha kuparara parara hapo. Unampararia nani hapa? Sasa unakunja kunja sura ya nini? Pokea mafuta mabichi, ngozi yako ilainike, sura yako iwe kama ya mtoto mdogo. Hatutazeeka, tutamea mbawa kama tai. Tunatoka na vitu vyetu, tunatoka na baraka zetu. Semeni amina. Najua wokovu sio na kitu una aibu. The anointing without money is annoyance. Inakwaza. Suti nzuri lakini una matatizo mengi, madeni, Mtala inakudai, Mkopa inakudai, Fuliza inakudai. Farao, nipe pesa zangu zote, nipe na amani yangu, nipe na neema ya vitu ninavyohitaji kupata. Peweni vitu vyenu, peweni vibali vyenu. Haleluya! Ulimwengu wa sasa, kijana hauruhusiwi kukaa kanisani bila passport, bila license na bila ID. Sema amina. Hizi vitu lazima ukae nazo, maana wakati wote milango ya kimataifa inafunguka, milango ya kwenda juu inafunguka. Waliokuwa hawajajipanga, pokeeni utayari saa hii. Na mimi naombea mikono yako ifungue namna hii. Naombea mikono yako, haitatoka kitupu hiyo, haitatoka na shida hiyo, haitatoka na vilio hiyo. Pokea uwezo kwa mikono yako, pokea baraka kwa mikono yako, pokea vibali vyako vyote. Ichanganye, umpigie Bwana makofi mazuri. Sema amen. Hatutatoka kitupu, hatutatoka na aibu, hatutatoka na kuishiwa. Tulitoka duniani ili tutangaze fadhili za Bwana. Hatutatangaza aibu, tutatangaza heshima. Tutahubiri na uwezo na mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Enzi za kudharau injili zimeisha. Enzi za kudharau watumishi wa Mungu zimeisha. Mafuta yataongea, kibali kitaongea, Mungu wetu ataongea. Kila pembe ikatwe, kila aibu ing'olewe. There is a way out. Tell your neighbor there is a way out. Masaka, usiachwe nyuma. Watu wakienda, usiachwe nyuma. Watu wakiimba nyimbo mpya, usiachwe nyuma. Watu wakibarikiwa, usiachwe nyuma. Watu wakiwa mstari wa mbele kusimama na maono haya kwa gharama, usiachwe nyuma. Wakisema watu wa milioni moja moja, pasikosekane mtu. Watu wa 500,000, pasikosekane mtu. Watu wa 200,000, pasikosekane mtu. Sema amina. Hiyo ndio style ambayo wanashindwa na faulu namna gani? Maana tukiweka mradi kama ni wa 1.5 ama 2 million, mimi mchungaji ndio nachukua the lion's share. Nawaambia mimi 200,000 mimi peke yangu. Wachana na hii story ya me and my wife. Kila mtu ana account yake ya baraka. Sema amina. Hata hii mambo ya kutoa tithe sijui me and my wife. Mwingine ni mshamba, hataki kufanya kazi, analemea tithe ya mwenzake apokee baraka. Kila mtu atoe tithe yake. Kila mtu atoe mradi wake. Kila mtu awe na akaunti yake. Kama naongea ni sawa, kama nakwaza ni sawa, lakini kila pembe itang'olewa na itakatwa. Pembe ya ugumu ya kutawanya finances za church iong'olewe. Sema amen. So nawaambia I'll stand with 200,000. Na mama jibambanye. Sema amen. Na anajikokota anasema mke wa nabii. Basi fanyeni 50,000. Nawaambia fanya 70, nitakutop up 20. Tunapandisha imani za wake zetu. Sema amen. Alafu tunamwamini Bwana. Na sina ofisi, ofisi ni hiyo madhabahu. Usimfunge ng'ombe kinywa wakati ana hapo kwenye hiyo madhabahu, hiyo 200,000 itatoka, na hiyo mke wangu itatoka, na hiyo mradi timia. Sema amina.
Tukikaa siku ya crowning, wanasoma jina la Baba Reverend Dr. Tom Ndambo 200,000 and amecrown ahadi yake na 10,000. Shetani amelegea mwenyewe. Saa hiyo hata kama kuna MCA amekuja hapo na 5,000 yake, hii anaomba ruhusa ya kwenda chooni akajipange. Maana huwa wana tabia ya kupanga sijui 5,000 ya hapa, 5,000 ya matanga, 5,000 ya kule kwa maombolezo. Akisikia mbeba maono anatoa 200,000, atauliza choo ziko wapi? Mimi nakwambia haja ndogo itampata. Na akienda huko akirudi atasema okay, nitatoa 20,000 alafu nitaahidi zingine 20. Na utimize basi, usipotimiza tutapambana na wewe. Sema amina. Hebu mwambie mwenzako, up your game, up your game, up your game. Up your game. Wacha ukaa hivyo. Utatawanywa wewe. Hizi pembe si za kucheza nazo. Up your game. Hakikisha kitu kinafanyika. Pandisha viwango, pandisha madaraka. Grow, grow from one level to another level, from faith to faith. Hallelujah. We are growing. There is a way out. There is a way out. Kama pembe ni nne na wafua chuma ni wanne, tutachomoka, tutatoboa, hatuzikwi. Hii tunapita hii. Nasema maono haya yataendelea, maana kila pembe inapata mfua chuma wake. Hallelujah. So there is a way. Number 3, Malazokota. The mystery of the four horns and the four craftsmen is that we can grow in power. We can grow in power. Psalms 132, Zaburi 132 mstari wa 17. Nipe Kiswahili haraka haraka, yanenaje maandiko? Oh, na pembe ya Daudi nitaichipuza, hapo nitamchipushia Daudi pembe, na taa nimemtengenezea Masihi wangu. Wakati mateso yanaendelea, wakati vitisho vinaendelea, kumbe kuna Daudi mahali pembe yake inachipuka pole pole, haijaonekana lakini inachipuka. Haijaanza kupiga vita lakini inachipuka. Wakati umefika, kile kilichosumbua wazee wetu, sasa na sisi wakati huu pembe yetu imechipuka. Naomba ukiwa katika nyumba ya Bwana utazamie kukua na kuongezeka, na pembe ya Daudi ikachipuka. Kwa hivyo Daudi akasema, sitaitisha majeshi tena, sitaitisha msaada tena, pembe yangu imechipuka. Sema amen. In the times of the threats of King Saul, haya, David found a refuge in the cave of Adullam. Na akasema, in the caves of Adullam I'll not be alone. Wale watu wa shida shida, wale watu wamedharauliwa kama mimi, wenye uchungu wa moyo, twendeni, twendeni tukajifiche mafichoni mwa Bwana. Na hapo wakimtafuta Mungu, hapo wakidai haki zao, hapo wamejificha. Si kila mikutano unafaa kuonekana. Haleluya. Si kila vikao unafaa kutokea, ndugu yangu. Si kila mwaliko unafaa kupatia approval yako. Zingine waambie waendelee. You are in the cave of Adullam. Waambie, excuse me, I have a serious assignment. Unajificha mahali. Sema amen. 2 weeks ago, I was somewhere with the team of my leaders and some of my intercessors, praying 3 days, 3 nights, not drinking, no eating. Bwana asifiwe. Tulipotoka katika mlima huo, one of my young lawyers alikuwa ametoka internship, amefanya alafu hajapewa chochote. Mtoto amefanya kuomba hata nauli tuende huko kwa huo mlima. Tulipotoka, Roho wa Bwana akaniambia, mwekee mkono na umtie mafuta, umbadilishie jina, umwambie kuanzia leo utaitwa Favor. Sema amen.
Nikamwombea na nikawaambia kuanzia leo Abigail ataitwa Abigail Favor. Na tulipotoka akawa wa kwanza kutoa ushuhuda, marupurupu yake yote amepewa kwa wakati mmoja, na akatuma fungu la Thanksgiving. Sema amina. Mwingine, one of my daughters alikuwa na property yake Mombasa, imezuiliwa zuiliwa kwa muda mrefu, wameenda kotini, hakuna njia inaeleweka. Hatimaye tulipotoka kwa mlima akapata mwaliko, kuna clients, potential clients ambao wamejitokeza wako na interest ya property yake. Alipoenda pale wakaanza kunegotiate, akatoa offer yake, akasema hii property yangu itaenda for 50 million, na wakamwambia that one is granted. Wewe ondoka kwenye vikao vya kahawa kila wakati. Mchungaji, ondoka kwenye vikao vya chai kila wakati. Jifiche kwenye pango la Adulama. Unatesa washirika wewe, unatesa wafuasi wako, umekaa available for too long. Kajifiche, pembe yako ichipuke. Ninaona pembe zinachipuka hapa. Yale mambo yatafanyika kwa nyumba hii, magazeti yataandika, vipaji vitachomoka hapa. Pokea pembe yako kuchipuka kwa jina la Yesu. Shout a powerful amen. Wangapi wanataka pembe yake ichipuke? Itachipuka. Kilichotishia nyumba yako kitaondoka, kitarudi nyuma nyuma pole pole, kitarudi kinyume nyume. Ndio kinaenda hivyo, kana kwamba kinakaa, kana kwamba kinaenda, lakini kitaondoka, maana pembe yako wameiona inachomoka. Pembe ni mamlaka, pembe ni uweza, pembe ni kibali, pembe ni utawala. Unapewa kutawala maeneo zaidi ya yale uliyomiliki mwanzo. Unapewa hekima zaidi ya ile uliyokuwa nayo mwanzo. Pembe zetu zinachipuka. So we shall grow in power. We shall grow in wisdom. We shall grow in the anointing. We shall grow. We shall grow. We are growing. Haturudi nyuma. We are growing. Lezoko tayaba. So the horn of the wicked will be cut off. Nipatie Psalm 75 verse 10. Wakati pembe yetu inachipuka means we shall grow in power. Psalm 75 verse 10. Biblia inasemaje? And the horn of the enemy shall be cut off. It shall not stand. Lezoko tayabazaya. There will I make the horn of David grow. I'll prepare a lamb. Na hapo nipatie 75 verse 10. Lesakatayaba. Psalm hapo nipatie Psalm 75 verse 10. Bwana asifiwe. Mimi ninaona wakati pembe yako inachipuka, pembe ya adui inakatwa. Haziwezi kuchipuka kwa wakati mmoja. Yaani saa hii ni zamu ya wenye haki kuchipuka. Nasema masaa ya wanaokuonea kukuonea yameisha. So pembe zote, sinipatie na utulie hapo, 75 verse 10. Nguvu zote za wasio haki nitazimaliza. Sema amina. Nipatie ile tafsiri ya kawaida. Bwana asifiwe. Mwambie mtu nguvu zao zinaisha. Nguvu zao zitaharibiwa. Pembe zote, soma nami. 1 2 3 go. Pembe ngapi za wasio zitafanywaje? Zitakatwa na nani? Na Bwana. Nitazikata. Huo mradi wa kukata pembe zao si wako. Nitazikata, na pembe za mwenye haki Haujapata ufunuo. Hukule zikikatwa, za wenye haki zinafanyaje? Wangapi zao zinainuka? Hebu pembe yako iinuke, biashara yako iinuke, neema yako iinuke, sauti yako ipae juu, na iwe hivyo. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Pembe zote ine, pembe zote, bara, pwani, mjini, shambani, pembe zote Kwa ndoa, kwa uchumba, kwa masomo ya watoto wangu, pembe zote mimi Bwana nitazikata. Utaanza kupumua vizuri, utapata hewa safi. Pembe zote zinakatwa, viburi vyao vinakatwa, uweza wao unakatwa, na zikikatwa ya mwenye haki itachipuka. Ya mwenye haki ichipuke, ya mwenye haki itaenea. Hebu pembe yako iinuke kama pembe ya nyati dume. Sema amen. Psalms 92 verse 1. Yani pembe yake itainuka kama pembe ya nyati dume, nami nimepakwa mafuta mabichi, nimepakwa uweza mbichi. Sema amina. Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Pembe yako iinuke na mafuta yawe mabichi. Haya, uweza wako uongezeke na upako wa kulinda neema hiyo uwe juu yako. Nasema elimu uongezeke na mafuta ya kibali yawe juu yako.
Yaani pembe yangu imeinuka kama pembe ya nyati dume, na umenipaka mafuta mabichi. Mafuta mabichi, unajua maana yake nini? Mafuta mabichi ni the highest quality. Sema amen. You are anointed with the highest quality anointing. Si mafuta yaliyotumika, si mafuta ambayo yamechachuka.
Fresh oil inamaanisha your value is of the highest standard. Sema amina. Value yako si ile ulimwengu wanakuona nayo. In fact, mwana wa Mungu
Aliyeokoka na akajawa na Roho na ana uweza wake, mahari yake haifai kukopwa. Nasikia nyinyi wa ndugu, dada ambaye amejitunza rohoni, wokovuni, amesimama vizuri, ananena na lugha na pesa anatafuta akipata, mahari yake si ya kukopwa. Nasema si ya mkopo. Mahari ni ilipwe ya kujaa na kushindilia. Sema amina. Hii habari ya madharau madharau iishe kuanzia leo
kwa jina la Yesu, maana umepakwa na mafuta mabichi, fresh oil. Fresh oil inamaanisha the highest quality. You are precious before the Lord. Hallelujah. So thamani yako kuanzia leo ipande. Wanaokupatia kazi wajue unafaa kulipwa overtime. Wajue ukikaa hapo extra minutes mshahara wako ni ulipwe. Hallelujah. Habari ya kuambiwa hapana, wewe unatufaa sana, asante kwa kuwa nasi. You know, without you, without my anointing, not without me. So I raise your value from today. No enemy, no devil will use you like a trash. You have power. You have an anointing upon your head. Na kila mahali palipofungwa njia, wakiona mafuta mabichi, watajua hawa ndio wale wenye mamlaka. Utafunguliwa njia, utapewa mkono na heshima, maana umepakwa mafuta mabichi.
Sema amen.
So we shall grow in power.
Mimi nataka nikwambie, enzi za kanisa kusikika zimefika. Enzi za suluhisho kutoka kwenye madhabahu
zimefika kwa jina la Bwana. Wanasiasa hawana suluhisho tena. Suluhisho litatoka kwenye madhabahu. Yuko wapi Zerubabel aliyeshikana na Joshua? Yuko wapi Nehemia aliyeshikana na Ezra, ili kwamba walete utofauti kwa taifa letu, walete utofauti kwa watoto wa watoto wetu. Sema amen. And that season has come. Pembe zao zimekatwa na za wenye haki zimechipuka. Finally, brethren, there shall be increase in the house of the Lord.
Isaiah 54 verse 2. Isaiah 54 mstari wa pili. Now that the four horns have been dealt with by the four craftsmen, here, panua pahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Sema amen. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi. Haleluya! Naona watu wa Bwana wakipanua hema zao, maana sasa pembe yao inatawala. Umepewa uwezo na mamlaka. Usiku ukifika utakuwa unatawala, asubuhi ikifika utakuwa unatawala, na mahali pa hema yako patapanuliwa. Sema amen. Mwambie mtu, nipe space. Give me more room. Give me space. Hapa Nairobi hautakuwa mtumwa kwa jina la Bwana. Kule mjini hautafinyiliwa kwa jina la Yesu, kwa kuwa pembe yako imeinuka na pembe ya adui imekatwa. Pewa kutawala, pewa kumiliki. Utapanuka kushoto, utapanuka kulia, utapanuka kwenda mbele, utapanuka kwenda nyuma. Panuka kwa jina la Bwana. Nasema hema yako ipanuke. Pewa nafasi ya kupewa utawala kwenye himaya yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaishi kwa flat, Mungu akupatie uwezo wa kujenga flat. Hallelujah. Kama unaishi kwa safe compound, Mungu akupe uwezo wa kujenga estate. Kwa jina la Bwana, ona umbali zaidi ya pale ulipo, maana kama ulikuwa ukiinua macho unaona pembe, sasa ukiinua macho unaona opportunities. Ukiinua macho sasa utaona you are advantaged in the name of Jesus. May the oil that is upon your life begin to make way for you, begin to make room for you in the name of Jesus. The Lord is amplifying your voice. Mahali utakapoongea ni sheria itakuwa imetungwa. Pewa kibali, pewa nafasi, pewa nguvu, pewa usemi, na hema yako ipanuke, huduma yako ipanuke, utawala wako upanuke. Haitajalisha ukubwa wa mwili wako, itajalisha ukuu wa Mungu wako. Haitajalisha umri wa miaka yako, itajalisha roho wa hekima akaye ndani yako. Ayubu akasema, naamini si wingi wa miaka uletao hekima, bali kuna roho akaye ndani ya mtu. Pokea roho wa kuinua viwango, pokea roho wa kuheshimiwa, pokea roho wa kuzitawanya pembe zao, pokea roho, pokea mafuta, pokea kibali, pokea uwezo na vikujae. Elewa, takasika, funguka, jua ya kwamba Mungu yu ndani yako, na kama anatawala ndani yako, unatawala huku nje. Kama amenena ndani yako, utasikizwa huku nje. Roho wa Bwana akashuka kwa njia ya hua na akasema, sasa huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikizeni yeye. Huyu madam nimempenda, msikizeni yeye. Nenda ukasikizwe. Nasema nenda ukasikizwe, nenda ukafunguliwe njia. Nasikia mafuta yanadondoka. Nenda ukapewe nafasi, nenda wakakubali vyeti vyako, nenda ukafunguliwe njia. Hautanyanyaswa tena, hautapimiwa maombi tena, hautapimiwa ufunuo tena, hautapimiwa himaya yako tena. Nenda ukasikizwe, nenda ukakubalike, nenda ukafunguliwe njia, na iwe hivyo. Nenda ukaandaliwe meza machoni pa watesi wako. Nenda ukale vizuri mbele waliokudharau, maana mafuta mabichi yako juu yako na pembe yako imechipuka. Pembe ya wenye haki nitaichipuza. Sema amina.
There are 7 young men here whom I want to pray.
God is going to take you to nations. Nations of the world. The anointing of the Lord is going to make way for you. If you're one of the 7 young men, please come forward. Lizakatayaba. God is going to give you capacity. Una hekima fulani ambayo iko ndani yako lakini haujaanza kuikulia. Kuna ideas ambazo unahisi ziko ndani yako lakini hujui wakati wake wa kuchipuka ni lini. Come forward. Lezakataya masekatalababa. Pembe ya Daudi nitaichipua. Pembe ya Daudi nitaichipua. Pembe. Nelson. There is Nelson in this house. Please come. Masheka talabasai. Makatalabazaya. Legasaya. Kuna mtu ana degree hapa. Thank you. Laseka payana handele bazaka. Rihanta labasaka ya makanteli bazaya. Kuna mtu anafanya na serikali hapa. Lesaka taya masanteli bazaya. The Lord is exalting your horn. I say the Lord is exalting your horn. Your horn, the Lord is exalting. It doesn't matter from what kind of background you come from. The Lord is exalting your horn. I say the Lord is exalting your horn. Begin to believe. Begin to receive. Begin to claim. Begin to claim. Lazoko tayababa. Let my horn be exalted. Let my horn begin to grow now. In the name of Jesus, you'll begin to matter in your sphere. You'll begin to matter in your area. In the name of Jesus. Lesokopa ya nahande. Loza pakataya. Begin to pray. I see a horn. Yani kuna karama ambayo Bwana anaichipua upya, iliyokuwa haionekani, iliyokuwa haijulikani, lakini Bwana anaichipua kwa wakati huu, kwa wakati wake. Your horn is being exalted. Lazeka payana.